Naitwa Bwana Idi Maleta, ni mwenyekiti wa wadau wa soko hili la Ilala. Kwanza kabisa ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan Samia, kwa namna juhudi zake, kazi zake, namna anavyozifanya katika kutupambania sisi wa Tanzania, katika kututoa katika hali ya lindi hili la umaskini tulionao. Mheshimiwa, kikubwa tu mimi nilikuwa nataka nianze kukizungumzia kuhusiana na swala zima juu ya haya matatizo yanayojitokeza hivi sasa juu ya majanga ya moto. Mheshimiwa, haya majanga ambayo yanayotokea ya moto katika masoko yetu ya mkoa huu wa Dar es Salaam, mimi kama kiongozi, mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Ilala na wana Ilala, hali hii kwa kweli inatugea katika wakati mgumu na inatugea katika hali ya shaka na sintofahamu, na tunajiuliza ni jinsi gani hali hii inatokea ukitilia maanani masoko ambayo yaliyopata majanga na yaliyoungua. Tukichukulia ni soko la Kariakoo na likifuata hili soko la Mchikichini, hasa ukitilia maanani ndani ya muda mfupi wakaji wake, kwa kweli inatupa shida sana. Hali hii inaotupa taharuki mpaka tunajiuliza mara mbili mara tatu namna jinsi gani wanavyompa mzigo mkubwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Suluhu Hassan na majukumu alionaye mazito ya kukaa na kuwashughulikia Watanzania juu ya hali halisi walionaye, wanamweka katika wakati mgumu kutokana na haya matatizo ambayo yanajitokeza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mimi kama mwenyekiti pamoja na wadau wa soko la Ilala, hali hii inatoka katika wakati mgumu na tunajiuliza ni vipi majanga haya yawe yanatokea katika wakati huu? Ni kweli hali hii inajitokeza katika hali ya kawaida? Na kama ni hali hii ya kawaida, sisi wana Ilala nafasi yetu itakuwa vipi kwa siku za usoni? Kwa kweli ni hali moja ambayo inatokea kwa ugumu, lakini mwisho kabisa tungependa kuzungumzia swala hili, hasa kuambia vyombo vya ulinzi na usalama, hili sio bure. Ifike wakati vyombo vya ulinzi na usalama sasa, wakati umefika ili sasa kuanza kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yenye mkusanyiko, hususani katika masoko, kwani wana Ilala tayari katika hali hii iliyojitokeza katika soko la Kariakoo na soko la Mchikichini, wana Ilala tumekuwa katika wakati wa taharuki na tumekuwa katika hali ya mashaka makubwa, jinsi gani tutakavyokuwa na jinsi gani kama kesho kesho kutwa yetu itakuwa kuwaje. Lakini mwisho wa siku au mwisho kabisa ningependa kumzungumza na ningependa kutoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Suluhu Hassan, kwa namna jinsi gani anapopambana katika kuhakikisha siku moja Watanzania tunakuwa katika hali ambayo tunayotarajia kama alivyoanza kutupigania Mheshimiwa Rais aliyotangulia marehemu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Asante Mheshimiwa.
Bega kwa bega na mama.